Mtazamaji wa Yagomba TV, hakikisha umesubscribe, umelike, umecomment, umeshare na marafiki video hii. Lakini kwa wale watakapenda kujifunza kuhusu mafunzo ya kuhusu ufugaji wa kuku, utengenezaji wa chakula cha kuku, magonjwa na tiba zake, kuandaa banda, vitu vyote vinahusiana na kuku, nitafute katika namba ya simu hii hapa ambayo ni 0762 956366. Hakikisha umesubscribe kupitia YouTube channel. Leo nataka kuonesha kuhusu ufugaji wa kuku. Leo hii katika video zilizopita nilikuwa naonyesha jinsi hatua zilizofuata, lakini leo hii achana na masuala ya ufugaji, lakini katika ufugaji sababu ni kuku huyu, leo hii tunajifunza kitu kidogo tu jinsi ya kuweza kumkata kuku. Nimeshamnyonyoa tayari na katika video zilizopita nimeelezea. Hapa naisha kumkata. Nimeshakata miguu hii hapa, nilikata kwa kisu. Nimeshakata. Sasa hivi hatua ya kukata baadhi ya viungo vingine. Na hili hapa ni paja. Basi unaweza kukata paja lako vizuri. Paja. Mtazamaji wa Yagomba TV, usimezee mate sana kwa sababu
Halo?
wao ni kuku ambaye nimemfuga mwenyewe na baada ya kuwa ameweza kuugua.
Nani mie?
Basi tumechukua kwa ajili ya kitoweo.
Nipo studio, ni mbali kidogo, sio mbali.
Kwa ajili ya kitoweo. Basi huku ni ukataji wa baadhi ya viungo.
Jamaa, mimi ndo nilikurushia. Unamkuta?
Paja hilo.
Unasikia?
Kwa hiyo mtazamaji wa Yagomba TV, hakikisha umesubscribe, na hapa ni ukataji wa viungo
We mkute tu pale mshikaji, haina shida. Au fanya kitu kimoja.
kwa baadhi ya maeneo.
Subiria jioni nikirudi nitakuja nikurushie mwenyewe.
Huyu ni kuku ambaye nimemfuga mwenyewe na nimemtotolesha mwenyewe katika mashine.
Nipo studio huku jamangu.
Leo ni faida, unakula kitu ambacho umeweza kufuga mwenyewe.
Si unajua tunaimba imba.
Kwa hiyo mtazamaji wa Yagomba TV, hakikisha umesubscribe, umelike, umecomment, umeshare na marafiki. Lakini katika ukataji inabidi uwe makini sana. Kama kuna mtu anaweza kushikia, kama mtu yupo anaweza kushikia, inakuwa ni vizuri zaidi. Kama hamna, kama mtu hayupo, basi unaweza kufanya kazi mwenyewe tu, haina shida. Kila mmoja na ukataji wake, lakini hivi pia unaweza kukata. Kata. Unaona paja hiyo, mtazamaji wa Yagomba TV. Kuna kidali ipo huko, lakini kuna kipapatio ambacho hichi kwa watu mbalimbali huwa wanapenda pia kuweza kukitumia vizuri zaidi. Kuna shingo. Kwa shingo hapa kuku kwa mrefu kabisa, unaona shingo yake kwa refu. Kwa hiyo yote hivi ni sehemu ambazo kwa ni kuku mkubwa huyu, mtazamaji wa Yagomba TV. Kwa hiyo ukipenda sio mbaya ukafanya hivyo. Lakini kwenye ukataji hapa, mtazamaji wa Yagomba TV, kila mmoja na ukataji wake kama nilivyosema. Hapa tunachukua hatua kwa sababu ndani ya mwili wake humu kuna vitu vingine kama tumbo, mapafu, utumbo, maini, kuna vitu vingine ambavyo havifai kuliwa. Kwa hiyo tunaweza kutoboa. Kama kisu chako ni kali, hakikisha kama kisu chako kinakuwa ni kikali ili unapokuwa unafanya shughuli iweze kwenda kwa urahisi. Kisu unachotumia ni kikali ili shughuli unaifanya iwe na urahisi. Kwa hiyo kama unavyoona mtazamaji wa Yagomba TV, ukiangalia ndani kuna baadhi ya vitu mbalimbali vipo humu ndani. Kuna utumbo, kuna maini, tumbo huu hapa. Kuna firigisi pia ambalo watu wengi sana wanapenda kulila. Kwa sababu ina ladha yake pia. Kwa hiyo huu ni ukataji wa kuku ambaye umetoka kushamchinja na umeshamnyoa. Hapa natoa baadhi ya viungo kama unaona firigisi. Kichanja katikati humu tukutana na vitu vingi sana ambavyo tunakuja kuweka huku. Mungu yeye ana makusudi maalum Kuweza kufanya hivi, kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa viko humu ndani ya vijisi, vitu kama michanga, kila michanga na nini huwa vinakaa sehemu ambayo inakuja kujificha humo. Kwa mfano ukiangalia kuna kokoto hizi ni kokoto ambazo za kula zinakuja zinajificha humo. Wakati mwingine pia kama zikizidi zinaleta madhara. Kwa hiyo baadhi ya vitu ambavyo Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua jinsi ya kuumba. Hakikisha umesubscribe kupitia YouTube channel na unaangalia Yagomba TV. Na hapa nakuonesha tu, licha ya kwamba kuna video zingine nyingi tumejifunza kuhusu ufugaji, ni hapa nakuonesha jinsi ya kuweza kumtoa kuku, kumtengeneza kuku. Angalia hapa ni kinyesi chake hichi ambacho ameweza kinaweza kutoka baada ya kuwa nimekuwa natoa baadhi ya vitu hapa. Lakini baadaye utamuosha vizuri. Alikuwa ni mgonjwa kuku, ndio maana nakwambia mtazamaji wa Yagomba TV. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu unaweza kukutana navyo katika hali ya kuonesha kwamba wewe mgonjwa. Hakikisha una maji mengi masafi ili kipindi unaweza kusafisha, basi unaweza kusafisha vizuri. Mtazamaji wa Yagomba TV, kama unavyoona, baadhi ya vitu nilivyo kuvitoa hapa tunaviona hivi. Kwa walipo vijijini wanasema kwamba roho, lakini of course si, ila hivi ndivyo jinsi unaweza ukamwandaa kuku wako kwa ajili ya kutoa vitu ambavyo vipo ndani yake. Basi ukafanya maandalizi mengine kwa ajili ya kuweza kumkatakata kama unavyoona. Endelea kuangalia Yagomba TV, usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel. Lakini pia watakaopenda kujifunza, basi namba nimeweza kuitaja ni 0762956366. Baada ya kuwa nimemtoa baadhi ya vitu, lakini vitu vingine bado vipo na hapa naendelea kuvitoa. Basi hatua inayofuata, mtazamaji wa Yagomba TV, ni kuweza kumkatakata, kuweza kupata nyama nyingi zaidi. Kuweza kupata nyama nyingi zaidi. Na kama unavyoona, unaona kuna nzi wanafuata na vitu kama hivyo, lakini sababu tutaosha, basi nyama yetu itakuwa iko salama. Wanafuata kwa sababu ya vitu vya kama nyama hivi na kutoa harufu si nzuri, kwa sababu kuna harufu fulani ambayo inatoka kwenye vinyesi ambavyo viko kwenye tumbo. Ndio maana hakikisha kwamba nzi hawasogei sana, kwa sababu hichi ni chakula, kwa sababu baadaye kuna uoshaji. Basi tuanze kufanya shughuli za uoshaji vizuri. Tunaangalia Yagomba TV, kisha umesubscribe, umelike, umecomment. Ukipenda sio mbaya, tafuta katika namba ya simu ambayo ni 0762956366 366. Endelea kuangalia Yagomba TV, asanteni sana.